Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ya mwanadada Fahyma kuwa amepostiwa na Rayvanny kwenye story yake na kisha kuifuta haraka chapu na mara moja, na watu wakawa wameshaipata. Watu wameturn on notification, yani ile una post tu hivi mtu tayari ashapita nayo kitambo sana, alafu baadaye kuja kufuta. Kalima Story naye pia ameweza kumfikia hii story hii na kuja kuizungumzia kwa mapana zaidi na kuelezea kinachoendelea kwa sasa kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma, kwa sababu tumeshaambiwa na Mange Kimambi hawa watu wamesharudiana, lakini bado watu wanakaza vichwa, watu hawataki kuamini, watu hawataki kukubali kwamba Fahyma na Rayvanny wamerudiana. Sasa hivi unaona hadi tunaanza kuona maposti kitu kama vile yanapostiwa. Kwa hiyo tuconfirm kabisa watu wamerudiana, japokuwa bado watu wanakaza, hawataki kuelewa, lakini huenda kuna ukweli ndani yake, unaweza kuwa kweli wamerudiana. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua na yeye picha hiyo ambayo aliweza kuiposti Rayvanny kwenye page yake ya Instagram kwenye story kule, na baadaye aliondoa. Aliweza kuiondoa na kusema kwamba Rayvanny amefuta haraka sana, wambea wana washashi kitambo sana, ananifollow wenzie, unfollow imeanzia hapa, Team Fudibai tujuane, waliopenda hii kapo irudi tena, tupige vigelegele kwa haraka iwezekanavyo. Kwamba Rayvanny ameposti alafu akaifuta, na Paula baada ya kuona ndo chanzo cha kwenda kumunfollow. Baada ya kumunfollow huenda na Rayvanny akawa ameamua kuunfollow vitu kama vile. Sasa Kalima Story amekuja akasema kwamba nyie kumbe jana kiliumana sana eh? Kumbe jana kiliumana sana kiasi hiki, hata kuniambia hamna jamani, kweli jamani mmekosea sana. Kumbe jana kiliumana sana. Rayvanny ilikuwaje sasa akamposti Fahyma? Au wamekusingizia sio wewe mpaka waka unfollowiana? Sababu ni Paula, sababu ni Fahyma kupostiwa na Rayvanny, kumbe chanzo ndo hiki. Mambo haya siyawezi, kwamba haya mambo mimi kwa kweli siyawezi, mimi na surrender, nanyosha mikono juu, haya mambo siyawezi. Akaenda kusema kwamba kiukweli mapenzi ya mastaa kiukweli ni pasua kichwa, yanaumiza akili mpaka moyo. Na bado watu washasema kwamba Paula alijichanganya sana, kwa sababu Paula kuingia kwenye mahusiano na Rayvanny afu bado ni mdogo, afu unaingia unaanza kudate na msanii, unachokitafuta wewe ni changamoto katika mahusiano yako, unajikuta utadate na wanaume wengi. Ni bora ungepata tu hata mshikaji wako tu wa kawaida. Wasanii wana mambo mengi. Kama mchumbake Diamond ambaye alikuwa anatakiwa wafunge ndoa, wameshaandaa kila kitu, mara mashela, manini, mazawadi, kila kitu washaandaa. Lakini kwa sababu tu Diamond ni msanii, ameenda kwenye shughuli ya Mzuchu, amecheza na Hamisa Mobetto, kumbe mwanamke yuko pale Wasafi TV, Africa is watching, anaangalia, yupo kwenye Wasafi anaangalia kinachoendelea, kwa sababu ile event ilikuwa live Wasafi. Sasa mrembo watu yuko kwenye Wasafi TV, Africa is watching, akiwa anamcheki Diamond, anambambia Hamisa, anaenda kumbambia Wema Sepetu, anaimba mara Wema Zali si mama Tifa hodari. Mtoto wa watu akaanza kuumia, akaanza kulia kule, akapaniki, akamtumia message akamwambia kwamba jamani, kama ndo hivi mimi siwezi, kwa kweli siwezi. Diamond akamwambia sasa kama ni hivi tu umechukia, umemind, mimi kucheza na kina Hamisa, unafahamu kabisa nimezaa naye na unafahamu Wema Sepetu ushakuwa naye, lakini sio wapenzi wangu sasa hivi, ila ni watu ambao tumekaa nao, tumeishi nao kwa mahusiano. Kwa hiyo sidhani kwa kama kuna sababu ya kuchukia. Diamond akasema sasa kama hivi tu nachukia, sasa nakoelekea kule naweza kufanya vitu vikubwa zaidi nikakuumiza bure, unaonekana moyo mdogo. Wakawa wamevunja mahusiano. Kwa hiyo hapa Paula kuingia kwenye mahusiano na msanii amewahi sana. Wasanii mambo mengi. Unaweza kuwa asiwe ni mtu wa wanawake, lakini maisha yake tu jinsi anavyojiweka, yupo karibu na wanawake, wanawake wanamshobokea vitu kama vile. Kwa hiyo unaumia zaidi. Kwa hiyo Paula pole pia. Unasema kama mapenzi ni upuuzi tu, mimi nishasema. Unasema kwamba maybe this girl is get paid. Kwamba huyu mwanamke inaonekana karibu amelipwa pesa ili aweze kumchanganya Paula. Unasema kwamba napenda sana Fei na Rayvanny. Unasema kwamba safi sana Mwaya. Mimi nampenda mtu ambaye akatagi tamaa. Fahyma hajakata tamaa kwenye mapenzi yake, kwenye penzi lake. Sasa hivi hatimaye matunda yameanza kuonekana. Unasema kwamba safi sana Mwaya. Unasema kwamba unamganda sana, mbona wenzio wameachika, itakuwa kwenu ni maskini nyie. Fahyma, kwenu itakuwa ni maskini, ndio maana umeng'ang'ania mwanaume mmoja. Mbona wengine wameachika na maisha yanaendelea kama kawaida, wewe unashindwa nini?
Wanasema kwamba hizi ai tu jamani, wanasema kwamba tena wakakate keki kabisa, maana nawapenda sana na wamependezana vibaya mno. Wamependezana vibaya mno. Wanasema kwamba itakuwa Fahyma kachukua simu akajiposti mwenyewe. Haya, nishamaliza kumuona Fahyma, njoni kwangu mjenge na kuwa na ngozi tamu, okay? Wanasema kwamba mapenzi mabaya sana. Sema watu wanaizima album ya Mjomba Nchumali taratibu kabisa. Wanasema kalogwa jamani RAYVANNY, sidhani kama ni akili yake kabisa kuposti kweli. Unasema kwamba nimefurahi jamani, kama ni kweli Fahyma. Hongera sana dada na pole kwako mwanadada Paula. Sio kwamba yani ni hivi hii kapo wala hai eh? Sema yani ni hivi hii kapo wala hatuipendi. Sema hivi vile tu hatutaki awe Paula, ndo maana tunaona ni bora tu arudi, naona ni bora tu arudi kwa bebi mama wake na sio huyo Paula. Wanasema kwamba mimi binafsi nimefurahi pia jamani, napenda pia. Wanasema kwamba waachane tu Paula apate wake atunze, kwamba waachane tu Paula apate wake atunze. Fahyma ameruza amemaliza muda wake, lakini ameandika ameruza muda wake. Wanasema kwamba na bado atapigwa matukio mpaka maji aite mma. Chezea toto la kitanga wewe. Huyo ndo Fahyma. Fahyma kwenye ubora wake anaendelea kumlisha matango poli Paula. Unasema kwamba wivu wa nini jamani wakati mmemkuta toka zamani. Kwa hiyo sasa hivi amerudi kwa mpenzi wake, anaenjoy mwenyewe. Wanasema kwamba nyie mbona hamkuniambia kuwa jana mtu kapostiwa shoga, sijui una hali gani jamani, pole jamani huko Uturuki. Wanasema kwamba hivi mara pap Vani anarudi kwa Fahyma wake jamani, mdomo wangu mimi nitaweka wapi? Na nishaongea sana kujimaliza. Wakirudiana itakuwaje? Unasema kwamba bora mpira urudi kwa kipa, maana walijua sana kuongea upuuzi mwingi sana. Unasema kwamba Juma Lokole, njoo uone huku hali ya mjomba wako, hali sio hali, mambo yameshakuwa mabaya. Sasa hivi anapumulia mashine ya oksijeni. Unasema kwamba Fahyma kahangaika kakosa bwana kweli na kujishtua kote kule, lakini kaamua kumganda RAYVANNY. Unasema kwamba hayanihusu, lakini wakiachana nitakunywa bia sana. Kwamba hayanihusu, lakini wakiachana RAYVANNY pamoja na Paula nitakunywa bia sana. Huyu anasema kwamba Fahyma na RAYVANNY wanaendana sana. Wanasema kwamba hiyo yote kutaka kuzima albamu ya bosi wako ambaye ni Harmonize Konde Boy Mjeshi, na hakuna kingine hapo. Kiki zao tushazizoea watu wa Wasafi, hamna mpya kabisa, mimi wala sishtuki. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Drop comment kwa channel, lakini kama ndo mara kwanza usisahau kusubscribe.